Mtazamaji, uharibifu mkubwa wa mazingira unashuhudiwa katika kaunti ya Pokot Magharibi kutokana na uchimbaji wa dhahabu haramu katika eneo hilo, suala ambalo limeleta hatari kwa wakazi, sasa likiwakera wakazi na wachimba dhahabu ambao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati. Mwanahabari wetu Oscar Kakai wa Masega alifika katika maeneo ya Lami Nyeusi na Kambi Karaya kutathmini hali hiyo na akatuandalia makala yafuatayo.
Shughuli hii imekuja na athari nyingi, huku wakazi wakilalamika.
Kitu mimi naambia investors yoyote ambayo anachimba area hii afunike haraka iwezekanavyo.
Wakazi wa eneo hili ambao tulizungumza nao walilalamikia uharibifu wa mazingira hayo, wakisema kuwa wawekezaji ambao huchimba madini katika eneo hili bila kufuata kanuni za uchimbaji dhahabu wameweza kusababisha hasara kubwa katika eneo hili, huku mazingira yakiwa mabovu, wakitaka serikali pamoja na wawekezaji waweze kuziba mashimo haya.
Kwa ile investors alitangulia hii area akachimba chimba akawacha masimu mingi.
Gharama ama hasara ambayo imetekelezwa katika eneo hili inagharimu shilingi bilioni 8 ambazo zinahitajika kurekebisha hali hii katika eneo hili. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Kambi Karaya katika kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai Masega.